Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kupata nafasi ya kuwatumikia Watanzania katika kukusanya mapato kwa manufaa ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa ya ajira. Tunaishukuru Sekretarieti ya Ajira katika hatua zote ya usahili mpaka tulipopewa barua ya kuajiriwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa kutupa nafasi hizi ya kuitumikia nchi yetu na kwa kuja kufungua mafunzo elekezi kwa ajili yetu. Tunapenda kuwashukuru walimu wetu, facilitators wote walioko hapa mbele kwa uvumilivu wao na kutusaidia sisi wafanyakazi wapya katika mchakato wote wa ajira na kujaza fomu zote muhimu. Ndugu Kamishna Mkuu, sisi wafanyakazi wapya tunakuahidi utumishi uliotukuka kwa uaminifu wote. Tutakuwa wazalendo na tutatanguliza maslahi ya taifa letu mbele. Tupo tayari kufanya kazi popote utakapotutuma, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha malengo ya shirika yanatimia kwa uweledi na kwa uadilifu mkubwa. TRA, ukiuza, ukinunua. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Aziza Mustafa Gandi, mimi ni Tax Management Assistant 2, lakini pia ni mwakilishi wa hadhara hii kama katibu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka hapa. Nishukuru pia uongozi mzima wa Secretariat kwa kuwezesha tukio hili au mchakato huu kuweza kwenda salama. Nishukuru wale wote pia walioko nyuma katika kusaidia sisi kufanikiwa kupata ajira hii. Tunaahidi kuwa watumishi wema wenye weledi na wajibikaji.
Kwa jina naitwa Musa Abdullah Amir, ni mwajiriwa mpya wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Awali kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini pia binafsi nina furaha ya dhati kabisa kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wanafamilia wa TRA. Malengo yangu na matarajio yangu ni kufanya kazi kwa bidii na uweledi mkubwa kwa kushirikiana na watendaji wengine kuhakikisha tunakuza mahusiano mazuri yaliyopo ya TRA ili kurahisisha mchakato mzima wa ukusanyaji wa kodi kwa hiari ili kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa taifa zima.
Jina naitwa Tabu Daudi Mrisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kazi hii katika Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutangaza nafasi hii za kuajiriwa katika shirika la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Pia tunapenda kumpongeza na kumshukuru Kamishna wa TRA. Mungu atusaidie kwa yote tunaweza kukutana nayo. Pia tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa waadilifu wetu mafasiliteta kwanza kutupokea kipindi walivyoanza tarehe 19 mpaka leo hii kufikia, kwa kuonyesha juhudi na maarifa ya kuweza na sisi tufikie malengo kama waliofikia wao.
Kwa majina naitwa Dickson Azaria Msangi, Tax Management Officer 2. Kwa ufupi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia kibali cha kuajiriwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini pia napenda kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya nafasi hizi kwa kuajiriwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pia napenda kumshukuru Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kutupa fursa hii vijana 1440 tuliochukuliwa tayari, lakini bado wengine wakiwa njiani pia kuja.
Kwa majina ninaitwa Francis Peter Maganga, ni mwajiriwa mpya kwa kada ya Tax Management Officer 2. Tunayo furaha kuwepo kuchaguliwa kuwa mojawapo ya mwajiriwa mpya wa TRA, na kipekee tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Bi Samia Suluhu kwa kusimamia zoezi zima la usaili na likaenda vizuri. Tunashukuru sana, tunaipongeza serikali Tunashukuru pia kwa fursa hii ambayo imekuja kwa wingi na kwa kweli tunajisikia wenye bahati mno. Sisi tunaahidi kwa pamoja kufanya kazi kwa uadilifu, kujituma na kwa bidii. Asanteni sana, tuko pamoja katika ujenzi wa taifa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.